Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nipo hapa katika studio ya Saimu Gwao Online TV na leo nina mada maalum, mada ambayo nitaiwasilisha kwa mujibu wa maandiko ya Qur'ani pamoja na vitabu vya kale. Mada ambayo ina anwani yenye kusema, je, Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikufa msalabani? Kwa maana sisi kama Waislamu tunaamini kuwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam ama Bwana Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa haki ambaye mtume huyu ametumwa kwa wana wa Israeli. Lakini pia tunaamini maandiko ya vitabu vya kale kama Qur'ani inavyotufundisha kwamba Muislamu kama Muislamu lazima kwanza aamini Qur'ani, yale yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia yale yaliyoteremshwa kwa manabii wa kale, imana vitabu vya kale. Na hayu Muislamu lazima katika nguzo za imani ataamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zetu katika Adamu wa Kristo wao wanaamini kwamba Nabii Isa yeye ama Bwana Yesu amekufa msalabani. Lakini kauli hii ina utata kwa sababu hata maandiko yenyewe yanaonyesha utata ndani ya vitabu vya kale ambavyo wao wanaviamini. Ukisoma ndani ya Qur'ani katika sura ya 4 aya 157, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam Rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakinna subiha lahum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba na kwa ajili ya kusema kwao kuwa sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, walakin shubiha lahum, lakini Mwenyezi Mungu anasema tuliwafananishia mtu mwingine wakamdhani ya kuwa ni Nabii Isa, kwa hiyo walimuua huyo. Baada ya kumuua huyo wakatangaza kuwa wamemuua Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Sasa nitaonyesha mfano tu wa maandiko baadhi yanaonyesha kwamba tendo hili la kuuawa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wao wapo katika dhana kama Qur'an inavyosema, wapo katika dhana juu ya hakika hiyo, na Mwenyezi Mungu anamalizia kusema na kwa hakika wama qataluhu yaqinan, kwamba kwa hakika hawakumuua, yani kwa yakini kabisa Mwenyezi Mungu anapinga tendo la kuuawa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ukisoma pia maandiko, nitaangalia leo maandiko machache. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 15:25, kwanza utaona hata tukio lenyewe la kusulubiwa, waandishi wote kila mmoja ameeleza maelezo tofauti. Nitaanza na mwandishi mmoja ya kuonyesha kwamba hizi ikhtilafu ambazo zinaonyesha kama Qur'ani inavyoeleza kwamba wanadhani tu, yani wanadhana, wapo katika dhana juu ya jambo hilo ya kuwa kauawa, lakini Mungu anakanusha kwamba kwa yakini hawakumuua. Kwa hiyo tunaona pia hata maandiko ya Injili zilizomo ndani ya Biblia, ukianza na Injili ya Marko sura ya 15:25, katika tukio tu tunaelezea ile tukio lenyewe la kusulubiwa. Marko ukisoma 15:25 inasema basi ilikuwa saa 3 wakamsulubisha. Sasa tunaonyeshwa kwamba tendo hili la kusulubiwa, mimi nimeingia moja kwa moja katika tendo lenyewe la kusulubiwa, kwamba ilikuwa saa 3 asubuhi wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake. Huyu ni mwandishi ambaye ni Marko. Lakini pia ukienda katika kitabu cha Mathayo sura ile 27:45, tunaona pia maandiko yanasema ilikuwa saa 6 hata saa 9 na Yesu akapaza sauti yake akisema Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Tunaona kuna tendo linaonyesha kuanzia saa 6 inaonekana Yesu yuko mahakamani mpaka saa 9 tunaambiwa Yesu ndiyo anasulubiwa. Sasa maandiko haya yanaonyesha hitilafu za kuonyesha kwamba hata waandishi wenyewe hawajakubaliana, kwa sababu kama tendo la Marko la kusema Yesu kasulubiwa saa 3 asubuhi na wakagawa mavazi yake, Mathayo anakuja kutupa taarifa kwamba saa 6 Yesu yuko mahakamani mpaka saa 9 ndio Yesu anapaza sauti yake msalabani akisema Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa hapa tu kwanza maandiko haya mawili yanatutia shaka kwamba Wakristo wanaposema kwamba Yesu amekufa msalabani, ni Yesu yupi? Ni Yesu yule aliyetajwa na Marko kuwa amesulubiwa saa 3, ama ni Yesu aliyetajwa na Mathayo kuwa saa 6 yuko mahakamani mpaka saa 9 ndiyo anasulubiwa? Kwa hiyo hapa itabidi Mkristo ambaye utaacha ushabiki, ukisikiliza kwa makini na kufuatilia maandiko utagundua kwamba Qur'ani imesema kweli kuwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam hakufa msalabani. Hii ni hatua ya kwanza tu ya kuonyesha masaa tofauti, waandishi wote wametofautiana. Lakini pia tukija pia katika tukio lingine kwamba kabla Yesu hajasulubiwa, kwa mujibu wa imani ya Wakristo, tunaona ukisoma katika kitabu cha Marko tunaambiwa kwamba wakamshurutisha. Ukisoma Marko sura ya 15:21 inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, jina lake Simon Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Tunaona kwamba hapa kuna tukio lingine la kuonyesha kwamba Yesu msalaba hakubeba, ila aliyebeba msalaba alikuwa ni Simoni Mkirene. Lakini pia tukio hili hili tunakuta ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 19 aya ile ya 16 mpaka 17 inaonyesha pia Yesu akiondoka hali ya kuwa amebeba msalaba wake mwenyewe. Tunaona tena tukio hili la kuonyesha Marko anatuambia Yesu hakubeba msalaba, msalaba ule aliobeba alikuwa ni Simoni Mkirene. Na huku Yohana anasema hapana, aliyebeba msalaba ni Yesu mwenyewe. Wewe ukisoma unayefuatilia ukisoma Yohana sura ya 19 kuanzia ya 16 mpaka 17 utagundua wazi kwamba Yohana na Marko kila mmoja ameongea tukio hilo hilo, kila mmoja ameongea tofauti. Kwamba Marko anasema Simon Mkirene ndiyo aliyebeba msalaba. Na hata ukitiririka na yale maandiko hutakuta andiko lolote ambalo linaonyesha Simon Mkirene alirudisha ule msalaba kwa Yesu. Lakini mbele utakuta wanaeleza juu ya ule msalaba kulikuwa kuna anwani imeandikwa, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo Wakristo wote ulimwenguni wanafata anwani bila kugundua kwamba alienda msalabani ni nani, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko haya Marko anaonyesha kwamba alienda msalabani ni Simoni Mkirene, lakini Yohana anatuambia Yesu kabeba msalaba wake mwenyewe. Ukisoma Yohana sura 19 aya ya 16 mpaka aya ya 17. Hii ni hatua ya pili ya kuonyesha contradiction zilizomo ndani ya kitabu cha Biblia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba na wale waliohtalifiana katika hakika hiyo kuwa kwa uwawa wapo katika dhana tu, kwa yakini hawakumuua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakanusha. Kwa hiyo hizi ni dhana ambazo zinaonyesha waandishi wenyewe ndani ya kitabu cha Biblia wametofautiana na kila mmoja kaeleza tukio lake tofauti, ambao tukio la Bwana Yesu mtu mmoja, lakini kila mmoja kaeleza kwa hatua nyingine. Naenda hatua nyingine ya tatu. Ndugu yangu mtazamaji wa kituo hiki cha Saimu Gwao Online TV, jambo ambalo nataka uwe makini nalo ni katika aya ambazo nazitaja, na wewe chukua aya hizo, fuatilia katika vitabu uone haya nayo yazungumza kama ni maneno yangu ama ndiyo maneno yaliyoandikwa katika vitabu. Sasa hatua nyingine ya tatu ambayo nataka kuonyesha ikhtilafu zinazoonyesha kwamba si kweli kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam ama Bwana Yesu amesulubiwa juu ya msalaba ni hivi. Tukiangalia mavazi ambayo ya Bwana Yesu, ukisoma Mathayo sura 27 aya 27 mpaka 29, sura 27 aya 27 mpaka 29 inaonyesha pia askari wale waliomkamata Yesu walimvika vazi jekundu. Tunaambiwa tukio hilo hilo kwamba wale askari walivyomkamata Bwana Yesu walimvika vazi jekundu. Sasa chukua pointi kwamba Mathayo anatuambia Yesu huyo anayemtangaza kwamba amesulubiwa kwamba alivikwa vazi jekundu. Lakini ukienda pia katika kitabu cha Marko sura ya 15 aya ya 16 mpaka 18, tukio hilo hilo Marko anatuambia wale askari walimvisha Bwana Yesu vazi la rangi ya zambarau. Sasa maswali hapa tunajiuliza, na wewe Mkristo ambaye una nia thabiti ya kutaka kuelewa na kuiruhusu akili yako ipate ufahamu, hebu angalia utata huu wa kuonyesha kwamba mtu huyo huyo anayedaiwa kuwa amekufa msalabani, lakini matukio waandishi kila mmoja ameeleza la kwake. Kwa hiyo mtazamaji utaweza kubaini mwenyewe kwamba Qur'ani ilivyosema wapo katika shaka nalo jambo hilo, kwa sababu wanadhani dhani hii Qur'ani inaonyesha ni ukweli kabisa kwamba tukio hili halina uhakika. Sasa Mathayo anasema Yesu alivikwa vazi la jekundu, Marko anasema vazi la rangi ya zambarau. Kwa kila mmoja anakataa hapa. Wakati Mathayo anasema ni vazi jekundu, Marko anasema hapana, ilikuwa vazi la rangi ya zambarau. Swali tunawauliza ndugu zetu katika Adamu wa Kristo, ni Yesu yupi mnayekusudia amekufa msalabani, kati ya Yesu aliyevikwa vazi jekundu au kati ya Yesu ambaye amevikwa vazi la rangi ya zambarau?
Kwa ni maswali tu ya ufahamu ambayo unaweza ukaingia katika vitabu na ukagundua kwamba hizi ndio sababu kwamba Wakristo wale ambao wanaruhusu ufahamu wao uweze kupokea elimu, wengi wanaamua kuingia katika Uislamu kwa sababu wanaona kabisa kwamba Qur'ani ilichozungumza na mashaka yaliyoletwa na Qur'ani juu ya kitabu cha Biblia ama katika Injili hizi kwamba yametiwa mikono, yanaonyesha wazi kabisa kwamba Qur'ani imesema kweli, mashaka haya yapo, na wewe mwenyewe ukifuatilia kwa makini na kusoma kwa makini, basi utagundua kwamba Qur'ani imesema kweli. Hii ni hatua ya tatu. Nitaenda pia katika hatua ya nne. Katika hatua ya nne tunakuta pia ukisoma katika kitabu cha Yohana, nianze kwanza na Mathayo. Ukisoma Mathayo sura ya 27 aya 45 na 46, ukianzia 46 ambayo aya yenyewe inasema naye anasema naye Baba. Kwanza ukisoma katika Yohana sura ya 8 aya ya 29, Yesu anatangaza mwenyewe mafundisho, anawaambia wanafunzi kwamba naye Baba aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu siku zote, kwa sababu nafanya yale yampendezayo. Yesu anatupa taarifa na awafundisha wanafunzi wake kwamba naye Baba aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha siku zote, hakuniacha peke yangu siku zote, kwa sababu nafanya yale yampendezayo. Sisi kama Waislamu tunaamini Nabii Isa alayhi salatu wasalam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mtume wa kweli kwa wana wa Israeli, na alikuwa ni mtume wa haki na alikuwa akitenda haki na alitumwa na Mwenyezi Mungu na alikuwa akitekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa anawafundisha wanafunzi wake kwamba naye Baba aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu siku zote, kwa sababu nafanya yale yampendezayo. Tunaamini fika kwamba Bwana Yesu hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu kwa kumuudhi, bimaana mpaka ifikie hatua sasa aachwe na Mungu. Sasa Mungu kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Yesu kwamba hajawahi kumwacha siku zote. Lakini pia ukienda katika kitabu cha Mathayo sura 27 aya 46 tunaambiwa kwamba na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Swali tunawauliza Wakristo wale ambao wana nia nzuri ya kutaka kufahamu. Hebu angalia maandiko haya mawili. Angalia andiko la Yohana 8:29, Yesu mwenyewe anatangaza kwamba anafanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu na anatangaza wazi kwamba naye Baba aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu siku zote, kwa sababu nafanya yale yampendezayo. Kwa maneno haya tu yanaonyesha kwamba Bwana Yesu hajawahi kuachwa na Mungu popote. Lakini ukisoma hii Mathayo 27:46 ambayo inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa jiulize wewe mwenyewe katika haya maandiko mawili ni andiko lipi ambayo mnalifuata? Sisi Waislamu tunaamini Bwana Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu na Mungu hajawahi kumtelekeza popote. Kwa hiyo Mungu hakumuacha. Kwa maana Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu kama alivyoamrishwa na Mungu, alikuwa anafanya. Sasa mtatuambia Wakristo kwa mujibu wa maandiko haya mawili, je, Yesu aliwahi kuachwa na Mungu ama Yesu hajawahi kuachwa na Mungu kama anavyosema Yohana? Mathayo anasema Yesu aliachwa na Mungu, Yohana anasema Yesu hajawahi kuachwa na Mungu. Sasa katika maandiko haya mawili ni andiko gani ndugu zetu katika Adamu mnaolifata la kuonyesha kwamba Yesu aliachwa na Mungu ama hakuachwa na Mungu? Huu ni utata ambao unajitokeza wazi kabisa. Sasa hii ni challenge ambayo naitoa kwamba kama yupo msomi yoyote katika Wakristo ambaye anaweza na yeye akalipinga hili kiutafiti, alete utafiti kama nilivyofanya hapa, basi nakaribisha hoja na namba yangu itakuwepo popote. Mimi niko tayari kuja kuzungumza popote, niko tayari kujibu challenge hizo. Hii ni challenge naitoa na watu wengi wataweza kuiona, na mtu ambaye ataweza.